Habari za wakati huu na karibu katika Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegia. Mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu inawezaje kufanya ndoto ya wanafunzi kuwa halisi? Ni swali la msingi sana linalokuja katika kipindi hiki ambacho kumekuwa na mjadala mzito bungeni kuhusu uendeshaji wa Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu. Ni mjadala huo ndio umesababisha Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson kuagiza kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii kuwahoji viongozi wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na pia Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu kutokana na pande hizo mbili kutokuwa na lugha moja linapokuja swala la utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Kazi hiyo imekamilika ambapo viongozi wa Bodi ya Mikopo walitii wito wa kamati na kufika bungeni na pia walikuwa wa pili kuhojiwa baada ya Wizara ya Elimu kuhojiwa pia na kamati hiyo. Naam. Na kwa kuwa mapendekezo ama ni mapema kujadili matokeo ya mjadala wa mahojiano hayo, leo tunajiuliza ni kwa nini tumefika hapa. Hii ndio hoja yetu ya msingi inayotuleta pamoja katika Mizani ya Wiki. Hapa studio tumemwalika Fredi Romanus. Huyu ni katibu mtendaji wa Jumuiya ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu. Karibu sana TAHLISO.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Karibu sana. Naam, lakini pia tunaye wakili Dr. Rugemeleza Nshala. Huyu alipata kuwa rais wa TLS, chama cha mawakili wa Tanganyika. Dr. Rugemeleza, karibu sana.
Asante sana, nakushukuru.
Na tunaye pia mhandisi Ezra Chiwelesa. Huyu ni mbunge wa Biharamulo na pia ndiye aliyeibua hoja binafsi bungeni kuhusiana na swala zima la Bodi ya Mikopo. Mbunge, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Na nianzie kwako moja kwa moja. Msingi wa hoja yako binafsi bungeni kuhusu Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu ilikuwaje? Labda tupitishe kidogo kabla hatujaendelea.
Asante sana, ni kushukuru kwa kwanza kunialika kwenye kipindi hiki cha Mizani ya Wiki. Ni kwamba tulianza bunge siku ya Jumanne, ndio tulikuwa tuna resume vikao vya bunge hapa. Sasa baada ya kuwa tumefika, kwa kweli nilijaribu kushare na wenzangu hasa nini ambacho kimetokea, complaints za wanafunzi kutoka jimboni kwangu, kwa sababu bahati mbaya tulikuwa tuko hapa kwa 2 weeks kwenye kamati, lakini mimi baadaye huwa ninawakilisha bunge la Tanzania nje ya nchi, kwa nikawa niko Bujumbura kwenye mkutano. Ile nimerudi tu kwa sababu haupo for takriban one week, ile kurudi simu zikawa ziko nyingi sana toka jimboni. Kila mmoja analalamika, mtoto wangu hajapata mkopo, watoto wenyewe wanakutafuta, mheshimiwa mbunge na division 1 sijapewa mkopo, huyu anakutafuta na hivi nimepangiwa udaktari lakini sina mkopo. Kwa hiyo malalamiko yalikuwa yako mengi sana. Sasa baada ya kuona malalamiko ni mengi, nikafikiria nifanye nini? Na nikakumbuka nilikuwa nimemuona waziri mimi nikiwa Bujumbura analalamika kwenye vyombo vya habari kwamba ameunda tume ya kuchunguza matatizo ya mikopo katika bodi yetu ya mikopo, lakini kwa bahati mbaya tume ni kama ilikuwa haitoi ushirikiano. Sasa nilivyoona vile, nikaona nina bunch kubwa sana ya wanafunzi, hata nikiipeleka kwa waziri, waziri ambaye tayari analalamika kwamba hana mahusiano mazuri na tume, maanake wale watu wangu hawataweza kusikilizwa.
Na bodi, yani hana mahusiano mazuri na bodi kwa maana hiyo.
Hana mahusiano na bodi, maanake wale watu wangu hawataweza kusikilizwa. Na je, ni wa kwangu tu? Si ni nchi nzima? Nikipeleka wa kwangu wa 13 ambao nitapeleka majina na wengine na wengine waliokosa, nikasema hapana, hili jambo tutakavyoanza bunge, kwa sababu ndio ilikuwa siku ya kwanza baada ya kipindi cha maswali na majibu, nisimame kwa kanuni ya 54(1) inayohusiana na kuahirisha shughuli za bunge ili kujadili jambo la dharura, kwa sababu hili jambo niliona ni la dharura kwamba watoto wengi wako majumbani hawawezi kwenda vioni, na hata wale walioko vioni walikuwa bado hawajapata pesa pia. Kwa hiyo wenyewe wameenda wako wanahangaika bado hata pesa hazijaingia. Kwa hiyo nikasema hili hatuwezi kukaa kujadili shughuli yote ya serikali wakati tuna jambo kubwa la dharura la kiasi hiki ambalo linagusa taifa. Kwa hiyo ni jambo ambalo niliona kwangu ni la dharura. Kwa hiyo nikawa nimeomba baada ya kipindi cha maswali na majibu nikasimama kwa kanuni ya 54(1), na Mheshimiwa Spika nimshukuru sana akanipa nafasi nikaitoa ile hoja, na wabunge pia niwashukuru baada ya kutoa ile hoja, kwa sababu ni jambo la dharura na linagusa maslahi ya wanafunzi wote, na kwa ujumla hakuna mbunge ambaye halijamgusa, maanake liliungwa mkono na wabunge wote. Kwa ndio hii kilikuwa chanzo sasa cha sisi kuanza kujadili kama bunge, wabunge wakatoa maoni na Yaliyoendelea mliyaona pale. Hiyo ndio ilikuwa theme ya mimi mpaka kufika hapo.
Nibaki kwako kidogo kabla sijaenda kwa Dr. Nshala na baadaye kurudi hapa studio. Si jambo la ajabu sana wanafunzi kukosa mikopo na wala si mara ya kwanza. Kwa nini leo tuone kama ni jambo la dharura kiasi hicho cha wewe kuliwasilisha bungeni kwa mtindo huo?
Asante sana tena ndugu mtangazaji. Tuliliona hili nyuma, nadhani pesa iliongezwa. Tulitoka kwenye bilioni 400 na zimeenda bilioni 570 ukiangalia kwenye bajeti hii iliyopita. Lakini sasa hatuwezi kuwa tunaongeza pesa, shida na udharura bado uko vile vile. Alafu tukikumbuka kitu kingine, ripoti ya CAG pia iligusia loan board. Kwa sababu nilikuwa nimeshaona huku, automatically kwangu nilikuwa najua somewhere kuna tatizo. Kwa sababu huwezi kuja tukakuta wanafunzi wenye vigezo. Hizo division 1 zinajulikana ziko ngapi nchi hii? Kama tunakopesha wanafunzi automatically tunajua wako wangapi. Na maana nataka kuniambia sasa hivi wanafunzi wote wanaochaguliwa ni wenye division 1 tu. Kama ni vigezo, watoto yatima wanajulikana, vitu kama hivyo. Sasa unavyokuja kukuta watu wengi wanaachwa. Na hili jambo halikuwahi kusemwa. Kila kitu kina wakati wake. Kwa hiyo mimi niliona kwamba ndiyo muda mwafaka wa kusema kwa ajili ya hili jambo, kwa sababu tukiendelea kuliacha tunakutana wakati wa budget, wanafunzi wameshaenda vyuoni, wengine wameacha vyuo, wengine wamefanya hivi. Nikasema tulifanye sasa hivi, kwa sababu tunalifanya sasa hivi ulikuwa muda mwafaka kwamba tunaweza tukawasaidia hao wanafunzi. Ili ndio maana unaona sasa kwenye azimio tumesema, kwa sababu hata wale waliotangulia wenye mikopo bado hawajaingiziwa pesa, tukasema hata hawa ambao bado wamekosa, as long as ana kigezo aende chuo kimpokee, kipindi wana process malipo yake sawa, wata process na hao wengine, kwa sababu hata wengine wameenda lakini wako kule wanahangaika vile vile. Ndio maana tulisema ulikuwa kwangu mimi niliona ni muda mwafaka sasa, kwa sababu ndio muda wa watoto kuripoti vyuoni. Sikuwa na nafasi nyingine ya kulitoa isipokuwa sasa.
Nakushukuru Mhandisi Ezra, nitarejea kwako. Ngoja niende kwa wakili Dr. Nshala. Dr. Nshala, umemsikiliza mbunge,
Ndio.
hoja zake unazielewa, hoja yake ya msingi aliyotoa bungeni kama hoja binafsi unaitazamaje?
Mimi nadhani ni hoja nzuri tu kwamba unapodai kwamba wanafunzi wanastahili kupata mikopo, kwamba bodi lazima ipitie na maombi ya wanafunzi kwa wakati na kuweza kutoa uamuzi kwamba wanastahili kupata mikopo kwa wakati, ili kwamba mtu anapokwenda chuoni ajue kwamba amekubaliwa au hajakubaliwa. Lakini cha msingi kwa upande wangu mimi naamini kwamba elimu ni haki, kwa kuwa ni haki ya kikatiba, basi vile vile ni haki ambayo inamfanya mtu aweze kupata elimu yake nzuri. Kumsaidia kupata mkopo ni kitu kizuri. Sheria imeweka vigezo vyake, ile sheria ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Lakini cha msingi tu ni kwamba tufahamu kwamba katiba inatoa nafasi, ile ibara ya 11, 2 na 3 za katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa angalau haki. Ni kweli sawa, inatokana na uwezo wa serikali, lakini cha msingi tu ni kwamba lazima elimu ichukuliwe kama ni haki, na bodi lazima iangalie maombi ya wote ichukuliwe kama ni haki, sio kama hisani. Na mwisho wa siku, kwa sababu huyu ambaye tunamkopesha ataturudishia hiyo fedha. Kwa hiyo basi tuwasaidie wanafunzi kuweza kupata hizo fedha. Lakini sasa imekuwa ni kwamba mpaka yatoke matamko ya kutoka juu ndio bodi inaamka kuweza kuyachakata na kuyapitisha maombi, au wengine wanakuta kwamba wanapewa, wengine wananyimwa. Wakati mwingine ukiangalia vile vigezo ambavyo vimewekwa na sheria ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu vinaweza kuwa vimepindishwa pindishwa tu. Kwa hiyo inaonekana kwamba sio kwamba ni kitu kizuri. Sasa mpaka tusubiri, kama unasikia waziri ameunda kamati ya kuchunguza, kamati inavimbiwa, basi kwa nchi yetu ina kwamba kuna matatizo. Sasa kama waziri ambaye ni mkuu wa Wizara ya Elimu lakini anavimbiwa na watu, inaelekea basi hao watu wanakuwa na kinga fulani ambayo hatuielewi, kwamba kunakuwa na watu pengine wanakuwa nyuma ya hao ya hiyo bodi ili wamvimbie waziri, pengine waziri aonekana afai, basi na wao wafanikiwe kuweza kumtoa. Lakini ni mambo ambayo inaweza kuweza kujenga hisia za namna hiyo, na hiyo bodi vile vile utendaji wake umekuwa bado unakutilia mashaka au wanafunzi wamekuwa wakilalamikia sana. Kwa hiyo malalamiko yamekuwa ni ya muda mrefu na yashughulikiwi kwa namna ambayo inatakikana. Kwa hiyo huenda tuna haja kama taifa kuweza kuangalia na kuzama katika mfumo mzima wa namna ya kutoa mikopo, kuwa na bodi ambayo na ambayo ina mnyumbuko mzuri, inaweza kufanya kazi zake kwa uwazi kabisa na kwa haki, kuhakikisha kwamba tunalenga kila mwanafunzi ambaye ni Mtanzania anastahili kupata mkopo, lakini kama ana uwezo basi itakuwa ni swala nyingine, anaweza akajilipia mwenyewe.
Asante. Na kushukuru sana Wakili Nshara, nitarejea kwako baadaye kidogo. Ngoja nije hapa studio kwa Fred. Fred ni katibu mtendaji wa Jumuiya ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu TAHLISO. Karibu sana.
Asante sana.
Umesikia hoja, lakini kabla hatujaenda kwenye hoja zilizoguswa nifahamu kutoka kwako mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi nafahamu unaingia degree nyingine ya pili, japo sio masters. So uliwahi kupata mkopo?
Kwa kweli kwanza tumshukuru Mungu kwa kuwa hai kwa siku ya leo. Lakini tumshukuru sana Mheshimiwa mbunge ambaye alileta hoja hii binafsi bungeni, na tumshukuru sana spika wa bunge kama wanafunzi kabisa. Tumshukuru sana Mheshimiwa Spika kuona ina hoja hii ina nguvu sana. Kwa kweli ukiangalia kwa namna ya wanafunzi ambavyo wamekuja vyuoni, wamekuja kuripoti vyuoni, hawajapata mkopo bado, shughuli zao, shughuli za mikopo zinaendelea kufanyiwa kazi, alafu tarehe za kufungua vyuo vimeshafika. Maana ni changamoto kubwa. Tumshukuru sana hawa ambao wamepoa hoja hii. Lakini cha pili, labda ndugu mtangazaji, ni jambo kuzungumzia jambo moja. Unajua mpaka sasa kuna baadhi ya wanafunzi ambao au wazazi hawana uelewa wa kutosha juu ya malipo ya vyuo. Kila chuo kina utaratibu wake wa namna ya kuwapokea wanafunzi. Mfano kuna ile hela ya kujisajili. Sasa hiyo ni individual, kwamba kama chuo mfano Mzumbe wanataka wao uwe na 390,000 ndio sasa wakusajili. Wakisha kusajili ndio sasa wana connect kati ya bodi na wao kwamba mwanafunzi huyu tumemsajili hapa kwetu, sasa mleteeni kila ambacho tumempatia, manake kwa maana ya mkopo. Sasa kuna baadhi ya wazazi ambao sasa tumepata changamoto kubwa sana. Kwa mfano kama nimepokea simu nyingi sana za wazazi katika nchi hii. Katibu mkuu, samahani nyinyi, najua nyinyi ndio mnaolea wanafunzi na nyinyi wanafunzi ndio mmepewa dhamana hii ya kuweza kuwatetea wanafunzi watoto wetu. Sasa mwanangu amekuja chuo, mimi nilikuwa na nauli tu shilingi 75,000, mtu ametoka Mwanza let's say. Sasa mpaka sasa hivi hana chochote. Kumbe kuna utaratibu ambao sasa inatakiwa mtu alipe fedha kwa ajili ya kupata registration. Alafu sasa registration ile akishasajiliwa na chuo, kuwe na connect kati ya bodi na wao, sasa wanakuwa mtu huyu ameshapata. Lakini cha pili ambacho ningeweza kuwashauri wazazi, si wazazi wetu kwa maana ya wanafunzi, ya wazazi wanafunzi, waone ni namna gani serikali yao inafanya kazi. Unajua mheshimiwa mbunge hapa amezungumza, alikuwa Bujumbura kwenye shughuli za kibunge kuwakilisha nchi yetu, lakini akaona jambo ni kubwa. Hata sisi TAHLISO tulizungumza ile jambo, tumezungumza sana na watu wa bodi ya mikopo, mimi na rais wangu katika muundo wa uongozi wa TAHLISO na rais Mheshimiwa Nkinda, tumeenda mara kadhaa. Kwa sababu sasa tulikuwa tukienda, bwana vipi watu wetu wanaleta shida, tunapokea message na kadhalika. Wanasema utaratibu tunaendelea kuwafanyia kazi. Obviously baada ya siku chache kweli watu wakaanza kupata zile allocation zao kwamba wewe tumekupangia kiasi kadhaa, kiasi kadhaa. Walio wengi waliweka kwa banchi ya kwanza, banchi ya pili, sasa hivi wanafanya banchi ya tatu. Sasa watu wengi kwa wanalalamika, watu wanazo sifa za kupata mkopo na waombaji wako zaidi ya 90,000. Sasa wako wengi sana. Kwa hiyo imeweka utaratibu huo wa kuona namna nzuri ya kufanya. Lakini pia Mheshimiwa mbunge hapa amezungumza kwamba hata wale ambao walikuwa wanaingia mwaka wa pili au mwaka wa tatu pia nao walikuwa hawajapata fedha zao. Wameripoti chuo. Utaratibu uli kwamba ninavyofahamu mimi, kwa sababu mimi ni mwanafunzi, ingawa mimi sio mnufaika wa mkopo.
Wewe sio mnufaika?
Sio mnufaika. Mimi ndugu zangu wananichangia kidogo kidogo, nalipa ada, lakini
Uliamua tu kutonufaika na mkopo ama wewe kwa sifa zako kunufaika?
hapana, this time nimeomba.
Na ukupata?
Sijapata. Lakini na matumaini kwamba kwa sababu kuna nimeangalia asubuhi nikakuta kuna wamesema niangalie tarehe 8. Nitembelea akaunti yangu tarehe 8. Kwa sababu ilikuwa tarehe 7 waka adjust tena kwamba labda kuna utaratibu ambao ni wa undani wao wanafanya. Lakini tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu serikali hii ni imekuwa sikivu paka sasa imeongeza bajeti. Kwa mfano ndugu mtangazaji, Mheshimiwa Rais ameweka bilioni 3.
Hii ni kwa ajili ya wale watoto waliofanya vizuri sana masomo ya sayansi. Hata mimi nilikuwa natamani ningefanya vizuri sana masomo ya sayansi, labda ningelikoo kuomba upya. Lakini sasa sijafanya vizuri masomo ya sayansi, lakini Mheshimiwa Rais
Au unazungumzia Samia Scholarship
yes, ametoa hiyo haikuwa kwenye bajeti. Hata wabunge wanaweza wakasema wameongeza hile, yeye mwenyewe ameona kwamba inafaa Watanzania sasa tuongeze, ndio wanaratibu sasa, na utaratibu wake ulikuja kwamba waombe nje ya ule mfumo wa kawaida.
na inaratibiwa na bodi ya mikopo vile vile.
Sasa watu wameshaomba wenye sifa hizo ambazo zilikuwa zimeorodheshwa pale. Kwa Mheshimiwa Rais amefanya jambo kubwa sana. Sisi wanafunzi tunamshukuru sana sana sana. Na nimemsikiliza wakili amezungumza hoja nzuri sana. Labda tuwape, kwa sababu bado bodi ya mikopo kuna hizo shida ambazo kati ya waziri na bodi ya mikopo ambazo ziko ndani ya wao. Sasa hatuwezi kuzungumzia kuna shida gani, wanajua wao kwa sababu ni watendaji, sisi ni wanafunzi tunafanya kushauri. Lakini imani kubwa kwamba jambo hili wa Tanzania litaisha. Na litaisha sana, kwa sababu mpaka sasa, mfano asubuhi, Mheshimiwa mtangazaji, nimezungumza na watu wa bodi nikawauliza utaratibu unakuwaje, wakasema sasa tumefanya banchi ya 8 tuone tena utaratibu unaendaje. Lakini hata Mheshimiwa Waziri wa Elimu ni mtu mwema, aliweza kuzungumza na alisema siku zile bungeni kwamba amejaribu kuongea na waziri wa fedha waone namna ya kuweza kunusuru ili Watanzania wenye sifa ya kuweza kupata mkopo waweze kupata mkopo. Mheshimiwa mwenyewe alizungumza.
Sasa swali langu la msingi ambalo mbunge amelianzisha, malalamiko ya wanafunzi na wazazi kuhusu mikopo inatokana na nini hasa?
Ndio. Ndio.
Ni kwamba maanake swali la msingi linakuja tu, wenye sifa, nani hana sifa? Maanake Nshala anakuambia kila mmoja ana haki, sio hisani, na kwa kuwa ni mkopo, najaribu kumtafuta asiye na sifa, na kama sina sifa kwa nini niombe?
Ni kweli. Sasa zimeainishwa sifa na namna ya ujazaji ule fomu. Kuna sheria zake, mwanasheria atatusaidia. Ile fomu ina taratibu zake za namna ya kuomba mkopo. Ukikosea, na sasa hivi wameshaboresha sana bodi ya mikopo. Ukikosea, zamani ilikuwa kwamba ukikosea fomu, hata kama umeshaomba, umeshalipa ile fedha ya kuomba, hupati kabisa. Lakini sasa hivi wameboresha, ukiomba mkopo, baada ya muda fulani unatembelea akaunti yako, wanakwambia wewe mtangazaji umekosea kuatachi cheti aidha cha kifo cha mzazi au mama au cha ugonjwa au cheti chako cha kuzaliwa au sasa hivi au nyaraka yoyote ambayo ni supporting document ambayo inasaidia mtu apate mkopo according yeye mwenyewe alivyo.
Sawa. Au nyaraka yoyote fulani.
Lakini pia kuna baadhi ya wanafunzi wenzangu wanaweza kujaza fomu zote lakini wasipitie kwa mwanasheria kugonga muhuri. Kwa hiyo ni vigezo vya moja mtu asiweze kupata nini mkopo kwa wakati. Sasa anapopata sasa marekebisho, kwa sababu baada ya muda fulani wanafanya duration time ya kusema kwamba sasa hivi wanazipitia zote nani maombi yote yale ambayo sasa yamekuwa hayajakidhi vigezo vyao, wanarudisha kwenye akaunti zao kwamba wewe nenda ukagonge muhuri kwa mwanasheria, wewe hukuatachi cheti cha kuzaliwa au umeatachi bila kupeleka RITA kwenda kugongewa muhuri kuverify kwamba cheti cha kuzaliwa hicho ni cha kwako wewe mwenyewe. Kwa sababu sasa hivi kuna mfumo, ukisha scan cheti unakituma RITA, unalipia, wanakiverify, wanakurudishia, wanakupa barcode number ambayo sasa wana connect moja kwa moja na watu wa bodi ya mikopo.
RITA wanakiverify, wanakurudishia.
Sasa inaweza kuwa kuna watoto wengi, mfano uelewa uko tofauti tofauti. Nadhani hili Mheshimiwa mtangazaji, ninyi ambao mnazungumza na media, mjaribu kueleza wazazi au watoto wenyewe kutengeneza platform ya labda kila kabla ya kumaliza form 6 kwamba taratibu za uombaji wa mkopo ni lazima mtoto uwe na cheti cha kuzaliwa kama baba au shida ya ugonjwa au kama kuna mtu aliyefariki au yatima, checklist ili wasaidie watu, kwa sababu inaweza kuwa kweli
Yani checklist ya vigezo vile vya kwamba itakuwa kazi ya TAHLISO hiyo, sio? Asante. Ngoja kwanza turudi Dodoma pale kwa Mhandisi Ezra. Mhandisi, unamsikiliza huyu ni mwanafunzi na ni kiongozi wa jumuiya ya wanafunzi TAHLISO tunafahamu, na anajaribu kutupa uzoefu wake wa nini kinatokea. Ninapomwelewa kuna hoja kwamba naweza nikakosa mkopo au nikakosa hizo sifa kwa sababu tu kuna makosa ya ujazaji wa fomu. Unadhani walalamikaji wengi uliozungumza nao wanaweza kuwa kwenye kundi hili la waliokosea ama ni kitu gani hasa? Maanake najaribu kumtafuta huyo asiye na sifa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Nadhani siku ile bungeni Niliposimama wakati na present hoja, mimi sipendi kuongea vitu ambavyo havina ushahidi. Nilisimama na fomu ya binti ambaye nilisema huyu ni reference ya watoto wa kike. Amesoma shule ya sekondari Msalato O level, akapata division 1.7, alikuwa na A 7. Akabaki hapo hapo A level. Amepata division 1.7. Baada ya kubaki hapo O level amepata division 1.7 A level, amepangwa chuo cha KCMC kusomea udaktari. Walichompa, wamempa pesa ya kujikimu. Ada ni zaidi ya milioni 5,600,000. Unampa mtu pesa ya kujikimu. Mzazi kajaza fama, mama fama, baba fama, na imethibitishwa na kule kwenye serikali ya kijiji anapotoka. My worry was, huyu ambaye umeweza kumpa ile na hujampa tuition fee kabisa, huyo naye kakosea nini? Utasema alikosea nini? Mbona huku kwingine mmetambua mpaka mmempa? Kwa kilichokuwa kinatokea hapo si kukosea. Kwa sehemu kubwa sisi hatutaki mambo ya kukosea. Na tuko hapa kusema kitu kimoja, watoto hawa wanajaza hivi vitu under pressure. Kama mtu tunahisi ana vigezo, unapomkalisha nyumbani ukamwambia amekosea wakati wenzake wameanza kusoma, nyinyi nyote mmetoka shule mnaelewa. Yaani there is no way kwa elimu ya chuo kikuu ukakuta wenzako wameshakupiga gap la wiki mbili ukadhani utaweza kukimbizana nao, zaidi ya kwenda kufanya supplementary na hatimaye mtu mwingine ndio hivyo na discontinue, unaacha chuo. Ndio maana kama bunge, kama mlisikiliza wabunge hoja walizozitoa humu ndani, tunataka turejee taratibu ambazo wanazitumia kuchuja watu, kusema huyu yuko hivi yuko hivi. Lakini zaidi ya hivyo tunataka turudi nyuma tuangalie, je, zile taratibu ziko conducive? Hizi taratibu kama zinalalamikiwa, tufanyeje ili taratibu ziwe rahisi zaidi? Kwa sababu huwezi kumwacha mtu nyumbani ambaye amequalify kusoma kwa sababu kigezo si cheti kilikuweje au nini kilikuweje. Tujaribu kuangalia flexibility. Maana hata sisi tumesoma mambo ya loan haya, loan board haya, labda ndugu mtangazaji, mimi nikwambie kipindi loan board inaanzishwa, mimi ndio nilikuwa niko mwaka wa kwanza chuo kikuu 2003 2004. Tuliingia kwenye mgogoro mkubwa kwa sababu tu sisi tulihisi kwamba hii bodi imeanza na imeanza kiubaguzi. Unajua mtu ambaye hajawahi kukopa na hajawahi kuhangaika na hivi vitu, sometimes yuko kule haelewi ni jinsi gani watoto hao wanapitia. Sisi ni viongozi ambao tunadili na wananchi wa kada zote huko vijijini. Wengine tumetoka kwenye familia za vijijini, tuko kwenye majimbo ambayo watu ni maskini kweli kweli, mtoto kajihimu, mzazi alishauza na mashamba, amemaliza form 6, hawana kitu kingine hata cha kuuza. Kwa kilichobaki tujaribu kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukawasaidia hawa watoto wakatoka hapa walipo wapate elimu, hatimaye waweze kusonga mbele. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba hata kama kuna vitu vinakosewa, mnasema sijui fomu alikosea kujaza, alifanya nini, hizo fomu kukosea kujaza mnawezaje kuwachuja mpaka mje? Kwa sababu si kitu cha kusema kwamba ni kitu cha mara moja. Yani wameanza kujaza tangu wamemaliza form 6. Hayo makosa yanakuja kuonekana dakika za mwisho vyuo vilikuwa vinafunguliwa. Kwa nini hawakutoa ripoti 1 month ago or 6 weeks ago kwamba waliochaguliwa ni hawa, hawa wamekosa vigezo? Na umwambie mtu umekosa kigezo kwa sababu gani? Huwezi kuniambia mimi nimejaza form nimefaulu na ninaona kwamba ninastahili, kwa sababu bahati nzuri sana sijapigiwa simu na mtoto mwenye division 3. Kwa hiyo walio wengi wanajua, yani watoto hawa wanajua vigezo. Kwa hiyo akienda kujaza fomu anakuwa anajua kabisa mimi nina vigezo au sina. Ndio maana kwenye azimio la bunge tulisema wenye vigezo. Hatukusema kila mtu aliyechaguliwa kwenda chuo aende. Wale ambao wanajua wana vigezo, wizara icommunicate kupitia loan board waruhusiwe kwenda, huku serikali ikiwa inafanya utaratibu mwingine wa kupeleka pesa kwenye hivyo vyuo. Kwa hata watoto wenyewe waliojaza wanajua, mwenye vigezo anajijua, asiye na vigezo anajijua. Ndio maana tunasema kama kuna kuwa na makosa kwenye fomu, unapotoa leo vyuo vinafunguliwa, mnatoa majina 1 week kabla ya vyuo kufunguliwa. Sasa mwenye makosa atarekebisha saa ngapi wakati wenzake wanaenda shule kusoma? Kwa nini kama makosa yalikuwepo majina yasingetolewa 3 weeks ago, 4 weeks ago, na wakaambiwa, kila mmoja aambiwe, wewe hatukukupa mkopo kwa sababu 1, 2, 3. That's fairness. Yani fairness inapotokea ndiyo hapo. Nimenyimwa lakini nijue kwa nini nimenyimwa. Ila nisinyimwe leo, kesho naanza kuambiwa kabembeleze, napitia mlango wa nyuma napewa hiki. It's not okay. Tunataka vigezo wanavyoviweka, watoto wamejaza fomu na anayekosa mkopo aambiwe kwa nini hawakumpa mkopo na kwa kigezo gani, kwa nini amekosa.
Aha, nakushukuru. Ngoja niende kwa nakushukuru sana.
Nadhani unanielewa hapo.
Ngoja niichukue hoja yako nipeleke kwa wakili Dr. Nshala. Dr. Nshala, kwa kuchukua mfano wa mhandisi Ezra wa huyo mwanafunzi ambaye alikuwa na dokumenti zake, kwa sababu alipata Walau pesa ya kujikimu, ni tafsiri kwamba hakukosea fomu. Yaani huyu tunamuondoa kabisa kwenye kundi la wale waliokosea bila shaka, kwa sababu walau wamepata. Lakini hoja inakuja kwa sababu alikuwa na division 1 ya point 7, pengine kuna wenye 1 ya point 3, 5 ni wengi zaidi, kwa hivyo akajikuta hawa wamepata zaidi kuliko yeye. Nawaza tu.
Huko form 6 kapata 9.3 nilipokuwa nimemsikia mbunge amesema.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na sifa zote za kupata mkopo, hata kama anaweza kuwa na uwezo kifamilia na nini, lakini mimi ninachoamini elimu ni haki,
Sawa.
madhari ni haki, na nchi yetu inatakiwa kuwekeza katika elimu. Lazima tuwe na mfumo kuhakikisha kwamba tunawapatia ufadhili watu kama hawa au mikopo watu kama hawa, kwa sababu mtu ameshinda kwa kiwango hicho kikubwa, kwa namna moja au nyingine unampiga kubwa kwamba asipate ufadhili. Sio kitu kizuri. Yaani hoja ya msingi inayotokea hapo, kuna matatizo makubwa ya kimfumo ya juu ya hiyo bodi. Hiyo imekuwa pengine ni ngome kwamba mimi miaka yote nimekuwa nasikiliza sisi ndio ambao tulisababisha wakati huo tumemdai Rais Mwinyi pesa kwamba aondoe mambo ya kuchangia gharama, ndio ile hasira ya kuja kusema kwamba wataanza kulipia. Sisi tumemaliza ule mwaka 93, wenzetu wa 94 wakaanza kuambia kwamba wataanza kuchangia hapa na pale na nini. Lakini tunaichukulia elimu kama ni kutaka kuadhibu watoto wetu, kuwanyoosha, kuwafanya wawe pengine wawe waoga. Kama taifa tunatakiwa tuchukulie elimu kama ni kitu ambacho lazima kila Mtanzania akipate, kama ana uwezo wa kusoma, ana uwezo wa kujielimisha, ana bidii na ana nidhamu inayotakikana ya kuweza kusoma, tumsaidie, kwa sababu mwisho wa siku tutavuna sana kutoka kwa mtu ambaye ameelimika na taifa litapata sana.
Dr.
Ndio.
Nshala, kama nakuelewa, unataka kumaanisha kwamba kwa vyovyote vile serikali ihakikishe kila mwanafunzi anapata ufadhili, ndio manake?
Ndio. Ndio.
Yaani tuachane na hii habari za mwenye vigezo amba
Kwanza tuanzie hapo. Kuwe na kupata elimu ni haki, lakini sasa swala ni kwamba kuna mwingine, kwa sababu kama tunasema tutakupatia mkopo, ukikopeshwa maana yake utafanya nini? Kuna siku utarejesha.
Utarejesha.
Sasa kuna mwingine anasema mimi sitaki mimi na uwezo wa kujilipia. Wapo wa namna hiyo ambao wanaweza kujilipia. Kuna wengine ambao tunafahamu huenda pengine hali zao ni mbaya. Unaweza kusema kwamba pengine kundi kama hili unaweza kusamea, lakini kwamba akapata ufadhili kwamba huyu bwana kwa jinsi hali ilivyo, hata mazingira anayotoka, basi tumpatie ufadhili. Lakini mimi ningependa tu kwamba tuwe na dhana au tuwe na kanuni ambayo inasema kwamba elimu ni haki, lakini madhari kwa kuwa uwezo wetu ni mdogo, basi pengine tunaweza kukopesha kwa kiwango fulani. Ndio maana hata hapa kuna wengine ambao wanapata ufadhili wa 100%, wengine 80%, wengine mpaka 30%. Nimeona watu kama namna, na wengine ambao nawafahamu wamenyimwa mikopo. Na mtoto wa rafiki yangu amemaliza mwaka huu, hakupewa mkopo kabisa, babake akaamua tu kwamba acha nilipe. Kwa hiyo hata hapa kazini kwangu nafahamu vijana ambao wamefika hapa wao wamelipalipa, na sisi tumekuwa tunawabana kwamba lazima wafanye marejesho, kama mwajiri unadaiwa na sheria kuweza kuhakikisha kwamba mnafanya marejesho hayo, tunahakikisha kwamba yanafanywa. Lakini hii jinsi mambo yalivyo, tutaweza kuangalia vigezo. Ukiangalia kile kifungu cha 17 cha sheria ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu, kuna changamoto zake, kwa sababu ukiangalia inatoa tu vigezo kwamba mtu awe Mtanzania, amefaulu, au pengine kwamba amefikisha yaani kwamba anaweza akapata mkopo. Lakini swala ni kwamba sasa, je, hawa unavyoamua kuwabagua hao wengine, unawacheleweshea mikopo yao, nani kuwapatia mikopo, wameshasafiri kutoka mikoani, amekuja katika sehemu ya chuo chake, baadaye unafahamu pengine baba yake alikopa au mama yake alikopa kuweza kumfikisha huko shuleni, unaanza tena kumsumbua, unakaribisha matatizo makubwa sana kwa watoto hawa. Na mwisho wa siku na siku hizi unafahamu hata ile haki zao za kugoma siku hizi ni shida. Au kwamba angalau wangegoma wakapiga kelele, sasa hizi akigoma hali yake ni mbaya, kana kwamba maana yake hataki kusoma. Wakati sisi wengine tulikuwa tunaamini kwamba kugoma ni sehemu mojawapo ya kuweza kupigania haki yako. Kwa hiyo hoja yangu ya msingi, kuna tatizo kubwa la kimfumo.
Nakusikiliza.
La kimfumo, jinsi namna gani tunagharimia elimu ya nchi yetu. Kigezo kingine ambacho hujakiona hapa ambacho ukiangalia, madhari wewe ulisomeshwa primary, sekondari na ukafika nani na sekondari ya juu, ukawa umefadhiliwa pengine na mtu au usoma shule ya kulipia, wewe unachukuliwa kwamba una kigezo, so una haki ya kupata mkopo.
Huna kigezo
Hii ni mambo gani haya? Watu wamekazania, pengine mzazi amejibana kwamba nimpatie mwanangu msingi mzuri wa elimu, baadaye huko atapata mkopo. Hiyo kwamba wewe umesoma shule ya binafsi ambayo ni kwa kujilipia, wewe umepoteza sifa ya kupata mkopo.
ya private.
Sasa tayari tunafanya ubaguzi. Ukiangalia ibara ya 13 ya katiba ya nchi yetu itakataza mtu kubaguliwa kwa namna yote ile, kwa hali yake, kwa jinsi yake, kwa rangi yake, kwa hadhi yake ya kijamii. Sasa wewe madhari ulisoma shule ya binafsi, tayari wewe umepoteza sifa ya kupata mkopo, alafu unasema wote tuko sawa mbele ya sheria.
Haiko sawa. Naam, nikushukuru Dr. Shala, nitarejea kwako. Ngoja nije hapa studio kwa Fred wa Tahlishi. Fred, kuna hoja bila shaka umesikiliza vizuri.
Naam. Ndio.
Tukianzia kwenye hoja ya mhandisi Ezra Mbunge akitoa mfano wa yule binti na namna ambavyo ilitokea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa jicho la uzoefu wa kufanya kazi kwa karibu na bodi na wanafunzi pia, unaona sura gani kwenye mfano huo?
Kwa kweli honest kabisa, watu wa namna hiyo, kwa mfano mheshimiwa mbunge amezungumza ile fomu alikuwa nayo, amezungumza anasema wazazi wake wote ameandika ni wakulima na kadhalika, na wale watendaji wa vijiji wakadhibitisha.
Wameidhinisha.
Hakuna sababu ya kumnyima afu anaenda kusomea udaktari. Na ukiangalia ada ya udaktari maana yake ni kuanzia milioni 4 plus au milioni 5, itategemea na sasa umempa hela ya kujikimu mtoto peke yake.
Yeye mwenyewe akasema 5 kwenda juu.
Mimi nadhani bodi ya mikopo inatakiwa ione jambo ni kubwa kidogo.
Au siku hizi wanafaulu sana kiasi kwamba sasa mzigo wa bodi unakuwa mkubwa.
Of course, ufaulu wa wanafunzi ukiona hivyo maanake nchi inapiga hatua kubwa. Ukiona watu wanafaulu sana ujue watu ni hatua kubwa na watu wanataka kuelimika. Kwa hiyo wanapofanya forum ya namna hiyo ni jambo kubwa. Mimi labda niwaombe, of course nafanya kazi na bodi ya mikopo kwa karibu na wanafunzi na sisi kama tumepewa dhamana hii na marais wa kila chuo kikuu ambao wametupigia kura, wajibu wetu ni kuwatetea, lakini pia kuona mambo ya nchi yanaenda vizuri, mfano kwa wanafunzi. Mimi niwaombe jambo moja, watu wa bodi ya mikopo wa reform upya utaratibu wao, waone kama kweli huyu mtoto amejaza fomu akiwa wazazi wake wote hawajiwezi, ni maskini bahati mbaya, kumkomboa huyu mtu ambaye anaenda kusoma udaktari, kesho aje alisaidie taifa. Sasa leo hii tunampa kidogo sana chakula tu, sasa tunatarajia ni nini, umemsaidia nini? Mimi nadhani bodi ya mikopo irudi nyuma, ione namna nzuri ya kufanya ili Watanzania wapate tunu ya nchi yao, kwa sababu kama mheshimiwa jaji na ni mheshimiwa mwanasheria amezungumza kwamba kwa mujibu wa sheria kwamba elimu ni haki. Kama ni haki, basi serikali igharamie elimu hiyo ili kesho huyo mtu akae mahali aweze kutetea au kuitumikia nchi yake. Lakini locus zile fedha zinarudi baada ya mtu kumaliza masomo yake, manake atafanya kurudisha ili watu wengine wapate kukopeshwa tena kwa baada ya yeye kumaliza, aidha kupata ajira au kutokupata ajira au akajiajiri mwenyewe, atarudisha ile fedha. Niwaombe bodi ya mikopo kabisa, honest, kama mimi katibu mkuu wa wanafunzi, sina sababu ya kulifumbia macho hili. Waone namna nzuri ya kuweza kufanya, wapitie upya.
Okay, mimi naweza nikauliza swali.
Naam.
Unaweza usiwe na majibu, lakini ukawa unajaribu kufikiri au kuwaza kwa sauti.
Yes. Ndio. Ndio.
Wanasema hivyo. Nini unafikiri kinatokea kama mtu ana vigezo na hizo sifa za kupata mkopo na asipate, kama mfano wa huyo binti ambaye
Kwanza huyu binti amepata.
kimsingi amepata?
Amepata. Kuna watu hawajapata mpaka sasa hivi kabisa. Labda banchi kwa sababu nimezungumzia labda mheshimiwa mbunge amekoti tofauti kidogo. Nimezungumzia kukosea kwa fomu, nikasema sasa hivi bodi wala siwatetei. Nafanya nao kazi, lakini mimi niko na wanafunzi na Watanzania. Si shughuliki na bodi, isipokuwa tunafanya nao kwa karibu namna ya kushughulika kupush mambo huko vyuoni. Yeye mwanafunzi amepata kidogo, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu amepata. Lakini kuna watu ambao hawajapata mpaka sasa hivi. Lakini bodi ina utaratibu ambao hata mheshimiwa leo nikakufungulia akaunti yangu, ya mkopo, kwa sababu mwenyewe nimeomba, inakupa taarifa.
Yaani inaendelea kukupa taarifa.
Sasa hivi walisema last time tarehe 4
Ile account inaitwa SIPA.
ndio sipa walisema tarehe 4 wakafanya rolling, kuna watu banchi wakapata. Sasa hivi wamesema tarehe 8. Unaona, probable wale ambao hawajapata kabisa wasikate tamaa na kuona labda serikali yao inawatenga. Hapana, yaweza kuwa wakapata. Mimi nimepata message za watu kama 15 kwamba Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunakushukuru nimepata mkopo. Wengine wana screenshot wananitumia, wamepata asilimia 72, wengine asilimia 35. Anategemea ni analipa ada shilingi ngapi katika chuo ambacho amechaguliwa. Yaweza kuwa Mheshimiwa Rais labda ameona inafaa watu tugawane kidogo kidogo, lakini kwenye issue ya udaktari ambao sasa kama Mheshimiwa mbunge alivyozungumzia inahitaji kuweza kurudi nyuma na kuona namna ya kuongeza watoto, lakini kwamba wamekosa kabisa bado hatujakosa kabisa. Na Mheshimiwa mbunge labda ni muombe tu kwamba nimwambie kwamba Mheshimiwa mbunge, zile fomu si kwamba wanatoa kwamba wewe ulikosea siku mbili baada ya siku mbili vyuo vifunguliwe. Hapana, wanatoa hiyo grace period ni muda mrefu, wiki 3, kwamba rekebisha, wala sio hawakubali kabisa, wanakuambia rekebisha hiki kitu ambacho ulikuwa umemisi, unarekebisha, unaingia kwenye mfumo vizuri, na ndio maana wanaendelea kupata. Mimi nadhani ni washauri wa bunge, kwa sababu wako kwenye chombo ambacho wao dhamira yao ni kututetea sisi, waendelee kulisimamia hili kabisa kwa nguvu moja, kwamba watu ambao wamepata mkopo aidha ni mdogo kiasi cha kwamba hawezi kukidhi matakwa ya mwanafunzi au ada yake kufuatana zile fomu ambazo wao wenyewe walisema kama ni baba ni mfanyakazi au sio mfanyakazi, waone namna nzuri ya kuweza kufanya. Kwa hiyo waziri husika wa elimu, na ndio maana juzi alizungumza, alisema wanajaribu kuongea na waziri wa fedha waone namna fulani ya kuweza kupata fedha ili hawa watoto wenye sifa waweze kupata mkopo. Lakini pia ni waombe wakuu wa vyuo, kwa sababu kila chuo kina management yake. Kadiri ya bunge ilivyoadhimia juzi, tunawashukuru sana kwa dhati. Kama kwa niaba ya wanafunzi wa Tanzania hii, mimi nawashukuru sana, wawaruhusu watoto waende kujiunga na vyuo bila masharti. Sasa wakati wanashughulikia malipo yao, waendelee watu kusoma. Kama Mheshimiwa mbunge alivyozungumza kweli, ukimisi siku tatu utakuta kuna notes nyingi, lakini inahitaji kusoma angalau mwalimu anakuwa unamuona impression yake na kadhalika. Wengine tunasoma kwa kumuona mwalimu anafundishaje. Lakini ni waombe sana wakuu wa vyuo na serikali kwa ujumla pamoja na waziri husika waweze kuona namna nzuri ya kuweza kuruhusu watoto waende shuleni bila masharti wakati serikali inaendelea kushughulika na malipo.
Sawa. Sawa. Na hilo lilitokea bungeni. Na hilo lilitokea bungeni, na nitarudi kwa Mhandisi Ezra atusaidie wakati linatokea bungeni liliwekwa wazi kiasi gani, kwa sababu swali lililobaki huku mtaani ni kwamba aende shuleni au chuoni bila mkopo ila apokele.
Ndio, bila mkopo.
Sasa huyu ni nani?
Kwa maana tu wana sifa,
Sasa yani mimi ninajiamlia kwamba nina sifa, ama nani ameniambia kwamba wewe bwana una sifa, hebu tangulia alafu
kwa sababu sifa za mtu kujiunga chuo kikuu kama mheshimiwa mbunge alivyozungumza, kila mtoto anajua. Wewe una division 4 ya form 6 au kwa mfano kuna watu wengine, mheshimiwa mtangazaji, wanatokea diploma hana GPA ambayo inampelekea kupata mkopo, kwa sababu mkopo wa GPA kutoka diploma inahitaji uwe na GPA ya 3.6 ili uruhusiwe kupata mkopo. Na watu wanapata wengi tu wanaotoka diploma. Yaani hatuwazungumzii tu hao ni form 6, hapana. Kuna watu wanaotoka diploma ambao wana GPA ambayo inampa mtu kuweza kupata kuwa na sifa ya kupata mkopo. Kuna GPA yake na wao pia ni wanufaika. Kwa hiyo tuzungumzie tu hawa from nani, hawa waliotoka form 6, hapana. Hata wale wenye GPA kubwa za kutoka diploma, mtu amesoma labda CO udaktari, anataka ku upgrade, alikuwa na GPA nzuri, sasa maana ameomba na hajapata.
sawa
Kwa hiyo mimi wito wangu kwamba kwa kweli katika hili mtangazaji, kwa moyo mkunjufu kabisa kama kiongozi wa wanafunzi, tuone namna wakuu wa vyuo watusaidie tu kwa muda wa miezi miwili wakati serikali inashughulikia hili jambo.
kuupokea. Sasa unajua tunaendesha vyuo kwa gharama, sasa tunakuhudumiaje? Au ngoja kwanza tuende kwa Mhandisi Ezra. Mhandisi, umemsikia katibu wa TAHLISO.
Nimemsikia vizuri sana na ninashukuru sana kwa mchango wake, maana huyo bado ni mwanafunzi, kwa hiyo anayajua mengi zaidi.
Kuna jambo lingine ambalo kutokana na maelezo yake ambalo ungependa kukazia labda?
No, mimi tu ninalopenda kukazia ni hilo la watoto kuruhusiwa au kupokelewa na wakuu wa vyuo ili watoto waweze kujiunga na vyuo. Pesa inayolipwa kama ni uendeshaji wa chuo haimaliziki siku moja. Maana kinachokuja kutokea ni kwamba una wanafunzi 100. Ile pesa wakishailipa kama ada ya wanafunzi 100 ndio itakufanya ufanye operation ya chuo kizima kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa hiyo don't think kwamba ukiruhusu wanafunzi 100 au wanafunzi 50 waliokuwa wamekosa mikopo wakaja wakaripoti, serikali wakati inafanya arrangement kukuletea wewe kwamba utashindwa kuendesha chuo. Kwani huyo mwanafunzi unamlipia chakula? Kama mwalimu kufundisha, akishaanza kufundisha ameanza kufundisha. Wewe watano watasikiliza pamoja, wewe 10 watasikiliza pamoja. As long as humpi hela ya kula kusema kwamba ananiingizia gharama nyingine zaidi, I don't think kwamba wakuu wa chuo watakosa busara kiasi hicho ya kutokuheshimu maamuzi ya bunge au maazimio ya bunge wakasema kwamba sasa hatuwezi kuwapokea mpaka wafanye 1 2 3. As long as wamepokelewa wachache ambao bodi imeshawapitisha na pesa zao zinakuja, kipindi wanaendelea kurani vyuo kwa kutumia zile pesa za mwanzo ambazo zimepokelewa, wawaruhusu watoto waje vyuoni ili vyuo waweze kuungana na wenzao, huku serikali ikiwa inafanya utaratibu mzuri kama tulivyoazimia ndani ya bunge. Na niyaseme haya kwa moyo mweupe kabisa, tukiwaomba kwamba watoto hawa ni wao. Leo unaweza ukawa na chuo, lakini kumbuka una ndugu, una jamaa, una marafiki. Unaweza ukawa usomeshi huku labda hakuna wakwako anayesoma, lakini tujitahidi kuwa accommodate hawa watu, kwa sababu watoto wamesisitiza kusoma. Yeye kafanya kazi yake ya kusoma, amemaliza, kafaulu, amemaliza. Hebu imagine anabaki kijijini, ameshindwa kuendelea na chuo, mtoto ambaye alikesha usiku na mchana akiwa anahangaika na kusoma, ndoto yake inaishia pale. Kesho ndo angekuwa daktari, kesho angekuwa engineer, kesho angekuwa mtangazaji kama wewe. Dream inakuwa cut off namna hiyo. Kwa hiyo tuombe watusaidie ili watakapokuja waweze kwenda haraka zaidi na wenzao. Hiyo moja. Lakini pia mimi niseme kitu kimoja, ndugu mtangazaji. Nina ripoti ya CAG hapa aliyo audit loan board.
Sawa.
Kuna matatizo makubwa sana kwenye loan board. Lazima tukubaliane. Matatizo ni makubwa, lazima tukubaliane. Hata kile kidogo, yani kelele ya bunge ilikuwa ni kwamba hata hiki kidogo ambacho tunacho, kwa nini watu wanalalamika? Kinawafikia watu? Watu wanakipata? Lakini ukiangalia kwenye ripoti ya CAG naweza nikakusomea hapa matokeo ya ukaguzi kuhusu utendaji wa mfumo wa upangaji mikopo. Hapa kwenye kupanga mikopo ndo kwenye shida. 2. Waombaji kupangiwa ada chini ya kiwango na zaidi ya kiwango cha ada stahiki. Umenielewa? Kwa kuna baadhi ya waombaji walipangiwa kiwango kidogo cha ada ambao haimsaidii, lakini kuna baadhi pia walipangiwa kiwango kikubwa cha ada. Sasa unajiuliza, mimi ada yangu ni milioni 2 unanipa milioni 5.
Kuliko walichoomba.
Hey, milioni 2 unanipa milioni 5. Lakini mwingine ana milioni 5 unampa milioni, unampa laki 3, unampa laki 4. Ndio maana tunasema seriousness kwenye hii taasisi bado. Hizi pesa ni pesa za walipa kodi wa Tanzania. Mheshimiwa Rais ametoa, ni lazima tuzisimamie ipasavyo, na mwenye uwezo wa kuzisimamia tunavyofikia stage ni bunge. Ndio maana mnaona bunge sasa ibidi tusimame kidete. Ukimaliza hii ya watu kupewa ada tofauti na wanavyotaka na wanavyotakiwa, kuna wengine wanafunzi kupangiwa mikopo tofauti na uhitaji wao. Kuna baadhi ya wanafunzi wamepangiwa mikopo mingi zaidi, yaani unapewa boom kubwa zaidi kuliko lile ambalo ulikuwa unatakiwa upewe. Kwa sababu kama hapa tumeangalia hapa upangaji wa mikopo inayofikia bilioni 2.2 kwa waombaji wenye uhitaji hasi. Kuna watu hawakustahili kabisa, hawana vigezo. Kwa sababu vigezo vinajulikana kama umemsikia katibu hapa anavyoongea studio. Lakini kuna watu walipangiwa pesa bilioni 2 na milioni 255. Hawana vigezo kabisa. Hii ni ripoti ya CAG, si ya kwangu. Sasa unaweza ukajiuliza, mwenye kigezo anakosa, alafu anapangiwa mtu mkopo ambaye hana kigezo. Bilioni 2 na milioni mia ngapi? Lakini tukija huku juu, kutowapangia mikopo wanafunzi wanaostahili kupata mikopo, na wameichambua vizuri sana. Hii nyingine, kutopanga mikopo kwa wanafunzi wanaotoka katika familia zilizo chini ya mifuko ya... Hivi vitu vyote vinajulikana. Sasa tunashindwa kuelewa unapokuwa unapanga mikopo unatumia vigezo gani wakati vitu vyote hivi vinajulikana na viko hapa. Lakini pesa hii inaenda kwa watu wengine ambao hata hawahitaji. Sasa mimi nimeomba milioni 6, unanipa milioni 8. Hebu tuashumu kwamba ile milioni 2 utakuja kuzunguka baadaye nikurudishie, au sasa unanipa hela nyingi ya nini wakati hela niliyohitaji mimi ambayo nimeomba? Yaani sawa na unaenda benki leo CRDB unataka mkopo wa milioni 100, wanaamua kutundike 150. Hiyo 50 nyingine unailipaje na ni ya nini? Kwa hivyo ndio vitu tunavyosema kwamba sisi
Wakati wa kurejesha utaunganishiwa huko.
Sawa, kuunganishiwa si issue, lakini kumbuka kuna watu wengine wamekosa.
Yes. Naam, labda
Na nia ya serikali hii ni kuhakikisha watoto hao wenye vigezo wanaostahili wanapata. Kwa hiyo sisi tunachosema ni kwamba kama wangesimamia vizuri, kwa sababu hapa kwenye ripoti ya CAG imesema wazi kwamba kama wangesimamia vizuri ile ya kuangalia huyu kapewa mkopo usiostahili, huyu kapewa chini ya kiwango, tungeweza kuongeza wanafunzi zaidi ya 10,000 waliokuwa wamekosa na wenyewe wakapata. Ripoti ya CAG inasema. Lakini vitu vyote hivi hatuelewi. Hii ni taasisi ya umma na watu wasomi, watumishi wako pale. Yaani tunategemea wangefanya kazi kwa ufanisi zaidi, kwa sababu hawa ndio wanaotuandalia kizazi kizuri cha baadaye. Na unapokuwa na kizazi cha wasomi ambao wana complain kila siku, imagine mtu kamaliza shule tangu anaingia chuo anahangaika na mikopo, ana complain, kanyimwa, mara sijui aanze kubembeleza, hasira hizo, anaenda anapata sapu kwa sababu ya kucheleweshewa. Unaandaa viongozi wa aina gani kesho wa kuliredi hili taifa? Kwa sababu mtu ameshaumizwa huko katikati. Kwa hiyo kesho hata anaweza akaona mtu ana shida, hata jali, kwa sababu naye anaona mbona na mimi nilipata shida kiasi hiki. Yeye huyu ni nani? Acha na yeye akapate. Kwa ni lazima tuhakikishe tunaandaa watu wazuri ambao watasoma kwa mapenzi mema, wakilipenda taifa lao na wakijipenda wao wenyewe, ili isaidie kwa ajili ya vizazi vingine vinavyokuja.
Nakushukuru kidogo, nitarejea kwako kwa dakika hizi chache zilizosalia. Ngoja niende kwa Dr. Nshala. Dr. Nshala, umesikia wazungumzaji wengine.
Sawa sawa.
Naam,
Ndio.
msimamo wako ni kwamba kusiwe na aina yoyote ya ubaguzi katika utoaji wa mikopo. Lakini
Madhari mtu amefaulu, ameomba mkopo, ana sifa za kupata mkopo na sifa hizo si za kibaguzi, kwamba ainguliwi kwa sababu za kibaguzi, basi ana sifa. Kwa sababu hata ukiangalia, nitakusomea kile kifungu cha 17 cha sheria kinasemaje. Acha nikusomee vigezo ambavyo vinatakiwa kuzingatiwa. Mtu ambaye mwanafunzi atakuwa ana sifa ya kupata mkopo kama akiwa Mtanzania, amedairiwa au amepata nafasi katika chuo ambacho
Kinatambulika.
kinatambuliwa hapa nchini, amewasilisha maombi yake ya kuomba mkopo, ameweka majina yake, majina ya wazazi wake na wadhamini wake, na kwa maana hiyo vile vile kwamba si mtu ambaye hana fedha, msaada wa fedha kutoka chanzo kingine. Vile vile ni mwanafunzi ambaye anaendelea kusoma na ambaye amefaulu mitihani yake ambayo inamwezesha, au yule mwanafunzi ambaye kama anaendelea kusoma sasa, yule ambaye kama anaingia mwaka wa pili, ni mwanafunzi ambaye ameshinda mitihani yake ambayo inamruhusu kuingia kuendelea na masomo katika masomo fani yake. Ni kwamba kama ukishindwa, ukiwa wewe ni mwanafunzi wa chuo kikuu ukashindwa katika wakati unasoma, basi unapoteza sifa ya kuendelea kupata mkopo. Kwa maana hiyo pengine umekuwa umeachishwa masomo na chuo kwa sababu wewe umeshindwa, mitihani imekushinda. Sasa ukiangalia masharti kama haya ni vigumu sana kusema kwamba watu wengi hawana sifa. Lakini sasa vimetolewa vigezo vingine vya huko kwamba tunamwangalia baada hapo tunakimbilia hivi, primary ulisoma wapi? Chekechea ulisoma wapi? Sekondari ulisoma wapi? Aha, baba yako ni nani? Baba yako ni fulani, alikuwa anafanya kazi wa namna fulani. Huenda baba yangu ni kweli alikuwa na cheo, lakini huenda sasa amestaafu au amefariki. Kama ukifariki, lete cheti cha kifo cha baba. Serikali ya mtaa iseme. Kuna vigezo vingi vingi wameviweka hapo kuweza kunani, lakini sheria mama haisemi hivi. Na sisi wanasheria huwa tunasema kile kinachosemwa na sheria mama ndio ambacho unakifuata. Hizi sheria ndogo ndogo kama haziendani na sheria mama ni kwamba ni batili. Yes.
Sheria mama inaweza ikasema hivyo, lakini si tunakuwa na kanuni zile za kuratibu jambo lenyewe, kwa sababu ndani ya sheria mama hatuwezi kuweka kila kitu.
Ndio. Kanuni lazima zikizi vigezo vikubwa vimewekwa na sheria mama. Sawa sawa.
Wasiwasi wangu
Lakini sio ukatunga vigezo ambavyo vinakiuka sheria mama.
sasa, wasiwasi wangu ni kwamba tusipoweka taratibu na vigezo tutajikuta tumetoa tu fedha kwa watu ambao hawastahili kabisa. Kwa mfano, naambiwa
No. Yaani kigezo kikubwa
PSC wamebaini
kigezo kikubwa cha kwanza, wewe ni Mtanzania. Wewe umefaulu kuingia chuo kikuu. Sawa sawa. Vile vile wanasema kwamba pengine una msaada, una uwezo wa kupata msaada. Kwa sababu nimesema wale ambao wazazi wao wanajua kwamba wana uwezo au yeye ana fedha, aombi. Si ndio? Sasa umetokea mambo ya kibaguzi. Mimi nafahamu kwa sababu Na mimi ni muhanga wa haya kwa sababu tumekaa na watoto ambao imebidi wameenguliwa kwa misingi hiyo. Kosa lako wewe ni nini? Ulimpeleka shule ya binafsi ya msingi, ya sekondari na hiyo na kidato cha tano na kidato cha sita. Hapo umetenda kosa kubwa sana kwa mujibu
Wa vigezo vya bodi ya mikopo.
wa bodi. Hapo umetenda kosa kubwa sana. Maana yake ni kwamba alisoma Marian, alisoma fedha, alisoma wapi? Huyu ana pesa bwana. Sasa nikikwambia pengine nilifadhiliwa, mbona unakataa?
Au nilikuwa nazo sasa sina?
Sina. Baba alikuwa ni mfanyakazi wakati ule anafanya kazi.
Nakushukuru Dr. Shara, nakushukuru. Nakushukuru, dakika tunazo chache, ngoja nije hapa studio.
Yes.
Freddy, hiki ni kigezo ambacho ukiangalia mazungumzo ya wakili ni kama kinamuudhi hivi namna hii.
Naam.
Kwa nini huyu aliyesoma shule binafsi iwe kigezo cha kukosa, alafu hatujali kuangalia kipato chake cha wakati huu kwa sasa, lakini kwa kuzingatia pia huyu atarejesha fedha? Mnayasema hayo pia?
Of course vikao vyetu tunazungumza, lakini nimpongeze sana mwanasheria daktari kwa kuliona hili pia. Lakini mimi binafsi yangu hata mimi kwa kweli na nani, mfano mtu kweli unapata ufadhili, lakini kwenye bodi ya mikopo kuna kipengele sema mwanasheria amesema hata tunachoangalia ni kipengele na ni sheria mama. Sasa vipengele vidogo hivi sijui kisheria, mimi sisomi sheria, labda wao watatusaidia. Kuna hiyo kwenye ile fomu ya bodi ya mikopo imesema pia kwamba kama umefadhiliwa na taasisi, kwa maana kama Azam hapa inaweza kusomesha watu au kanisa au taasisi ya kidini au na kadhalika, kuna fomu pale ya kujaza kwamba mimi nimesoma fedha kutoka nilifadhiliwa.
Lakini nilifadhiliwa.
Sasa umefadhiliwa nani? Nimefadhiliwa na Azam.
Tunataka viambatanisho.
Tunataka viambatanisho vya Azam. Mnaandika barua, lakini mnaandika kuna baadhi ya zile transition nani miamala, transaction ile miamala ya malipo, lakini pia kuna kuandika TIN number ya uthibitishe nilifadhiliwa.
Transaction. Sawa, ili mradi tu uthibitishe kwamba nilifadhiliwa.
Unaona? Sasa lakini pamoja na hizo ni sheria ndogo ndogo, bylaws ambazo mheshimiwa
Sasa kipimo cha hilo, okay, sijafadhiliwa na taasisi, nimefadhiliwa na wazazi wangu ambao sasa hawana uwezo huo.
hawana uwezo huo. Kwa kweli labda tuiombe serikali yetu sikivu iweze kuliona ile jambo kwa kweli la kuliondoa.
Lakini tu tunaweza pia tukawa na viambatanisho vya kuonesha kwamba mzazi hana kipato hicho. Bila shaka.
Sasa unaweza unaweza ndi
Ushauri wako tunapomalizia, bodi ya mikopo inafanya mazungumzo sasa chini ya kamati, tunasubiri matokeo.
ushauri yes, ndio. Ushauri wangu ni kwamba kwa wale watu ambao wamepangiwa kidogo na wanahitaji mkubwa, serikali kwa maana ya bodi ione namna nzuri ya kuweza kuongezea watoto wapate elimu, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ni haki.
Ni haki. Nakushukuru.
Lakini kwa kuwa rais kiongozi wa nchi hii ni mwema na yeye ni mzazi, kwa namna moja au nyingine, naye ana ndugu zake ambao wanahitaji kunufaika.
Sasa amemwaga mabilioni hapa ya Samia Fellowship Scholarship.
Of course sasa mabilioni yamelenga kwa wale wanaofanya vizuri sana kwenye masomo ya sayansi.
Hatuwezi kuwapa kila.
Mimi wito wangu ni kwamba, ndugu mtangazaji, serikali irudi nyuma, ione namna nzuri ya kuweza kusaidia ili jambo, ili kila mtu apate haki ya kusoma kadiri.
Sawa, nakushukuru sana. Ngoja tuende Dodoma kwa Mhandisi Ezra. Mhandisi Ezra, tunaona bodi imekutana na kamati na wizara pia. Bila shaka tuna matumaini. Ukiangalia unaiona safari ya kufika pale ambapo unapatamani tunapozungumzia bodi ya mikopo
Asante sana ndugu mtangazaji, labda niseme mambo mawili. Kama mlimsikiliza vizuri Mheshimiwa Spika, specifically alielekeza bodi ije, ila ni kwa ajili ya ile tension kati ya bodi na wale watu ambao waziri kawatuma wanashindwa kuwapa ushirikiano.
na kamati.
Ndio hicho kilichokuja kufanyika.
Sawa.
Kwa kamati na bodi. Ndio hicho alichoelekeza Spika. Baada ya kusikiliza, Spika ni mwanasheria, nadhani baada ya kusikiliza pande zote mbili, sasa ndo hapa anaweza akajua tension ilikuwa ni ya nini, ndio bunge litoe maelekezo kwa serikali, serikali iweze kuyafanyia kazi. Lakini kwa kesi ya yale ambayo wabunge waliyasema, maana kwenye azimio nilikuwa nimeandaa maazimio matatu. Azimio moja lile la fedha, nadhani mkamsikia Spika anasema kwamba sheria yetu ya bunge Hatuwezi kufanya budget review mpaka miezi 6 ipite, kwa sababu miezi 6 bado, maana tusingeweza kufanya budget review.
Aha.
Ndio maana tukasema serikali itafute chanzo kingine kama walivyokuwa wanajadiliana, pesa zipatikane wapeleke, alafu baada ya miezi 6 tutakapokutana we can do the budget review.
Sawa.
Ila kwa upande wa azimio jingine, sawa, namalizia.
Sawa, muda wetu si rafiki.
Kwa upande wa azimio jingine nilikuwa nimesema tuunde tume maalum ya bunge. Lakini Mheshimiwa Spika akasema kwa sababu mwezi wa kwanza, bunge la mwezi wa kwanza ni bunge la kupokea taarifa za kamati. Maana hata ukiunda hiyo tume italeta taarifa wakati huo na kamati ya bunge nayo inaleta taarifa wakati huo ambayo inadili na hawa watu. Kwa hiyo akasema acha tusubirie kamati ilete. Kamati ikishaleta tukasikia, kama sasa hatutaridhika ndio iundwe tume maalum ya kibunge. Lakini ninachoamini complaint za wabunge zilisikika na huku nje tunaendelea kupokea maoni. Kwa hiyo kamati itakuja na taarifa nzuri sana ile kwenye bunge la Januari ili tuipokee tuweze kuifanyia kazi, na baada ya hapo tujue tunaelekea wapi. Lakini bado kuna shida nyingi sana za kurekebisha kwenye bodi, na tukubali kwamba matatizo ambayo tumeona ndani ya bodi ni mengi. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa sababu ile bodi ni kwa ajili ya kuwasaidia watoto, si kwa ajili ya kuwahangaisha, tutatoa maoni mazuri zaidi ya kwenda kurekebisha baadhi ya vipengele ili viweze kwenda sawa, pamoja na hawa ya watoto kupewa haki wote, kwamba mzazi alikuwa na pesa hana pesa, tuone jinsi ya kuwasaidia wote ili kila mmoja aweze kupata haki ya kusoma, sababu at the end of the day watalipa wote, na iwape challenge ya kukusanya pia.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Nakushukuru sana Mhandisi Ezra Chiwelesa, mbunge wa Biharamulo, kwa hoja zako, maanake wewe ndio ulianzisha hoja binafsi bungeni kuhusiana na uendeshaji wa bodi ya mikopo na changamoto zinazojitokeza. Naam, Dr. Nshala, nikushukuru pia. Pengine tunapoangalia mwisho wa mazungumzo haya, ukipewa nafasi ya kushauri ni nini ambacho ungetaka kifanyike ili bodi ya mikopo isiwahangaishe wanafunzi, badala yake wasaidie?
Kunatakiwa bodi ya mikopo ifumuliwe upya, iundwe upya, na sheria ambayo imeiunda iweze kufanyia marekebisho makubwa kuhakikisha kwamba elimu ni haki. Na ningependa kumwambia kiongozi wa TAHLISO, elimu unapozungumza na serikali unaitaka wewe ni raia wa nchi, una haki ya kuidai serikali ifanye 1 2 3. Hatusomi kwa hisani ya serikali. Sisi ni wazazi wako ni walipa kodi na ndugu zako ni jamaa zako ni walipa kodi, wanatarajia serikali iwafanyie mambo yafuatayo. Ndio tunawataka kwa heshima, sio kwa matusi, lakini tunawataka. Hatuende pale kumpigia mtu kusema kwamba ni sijui serikali sikivu au nini. Serikali inatakiwa isikie.
Kwa hiyo ukimaanisha kwamba katibu amekuwa mpole hivi namna hii, eh?
Hiyo ndio ujumbe. Yes.
Nakushukuru sana Dr. Nshala. Umesikia ushauri. Nakushukuru sana Fred Romanus, katibu mtendaji wa Jumuiya ya Wanafunzi Taasisi ya Elimu ya Juu TAHLISO, nakushukuru sana kwa kushiriki nasi.
Asante sana, asante sana.
Tumekuwa naye Dr. Rugemeleza Nshala, alipata kuwa rais wa TLS, chama cha wanasheria Tanganyika, na tumekuwa naye mhandisi Ezra Chiwelesa, ni mbunge wa Biharamulo ambaye pia aliibua hoja hii binafsi kutoka bungeni. Nikushukuruni sana kwa kushiriki nasi katika Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegia, endelea kuwa nasi katika vipindi vyetu vinavyoendelea.